Nimeachia ngoma nyingi, nimeachia Chuchu Dede, nimeachia Faji, nimeachia Mwanzo Mwisho, Mtiti, nimeachia La Moto. Hizo ngoma zaidi ya 6.
Sasa kwa Okay, labda mahesabu yaliyumba hapo kidogo.
Kwenye mahesabu yako.
Sasa kwa mwaka huu 2020 ambao tumeuanza huu unatuahidi nini hasa?
Mwaka huu tunaachia album, Majengo Sokoni the album. Itakuwa album kubwa sana na itakuwa na zaidi ya ngoma 25, collaboration kubwa. Sasa hivi tuko chini ya Rooftop Entertainment, au sio bwana, management kubwa, management nzuri kabisa, muziki wa hip hop, muziki wa trap. Kwa mwaka huu nafikiri baada ya kuanza ku release official songs inakuja album Majengo Sokoni. Itakuwa album kubwa sana. Kuhusiana na swala la rap, Caribbean, Afro pop na muziki wa trap.
Tukija hapo kwenye album tumeona wasanii wengi sana sasa hivi wanaachia album, lakini hatujajua labda mafanikio yake hatujaelewa sana kwenye soko sasa hivi yakoje. Wewe kwa upande wako unaitazamaje swala la album kwa wasanii?
Sasa hivi dunia imehamia digital. Kwa hiyo teknolojia imehamia digital. Watu wana stream zaidi muziki, watu wana download zaidi muziki kuliko kununua manuscript. Kwa mafanikio mengi zaidi yako online. Kwa hiyo ni the way unavyojipush online, the way unavyojipush kwenye mitandao, the way unavyojizatiti kwenye kutaka kuuza kitu chako. That's why unaweza kuona mafanikio mengi watu wamebase online. Umeelewa? Mafanikio ya kuuza CD moja moja imekuja kuwa ni mambo ya ziada. Lakini mchongo umehamia online, iTunes, Spotify, Maboomplay, YouTube. Umeelewa? Na sehemu kama hizo platform mbalimbali za kuuza muziki. Au sio bwana, sehemu kama Madiza huko na yes man, na Audiomack, yes, Audiomack na yenyewe inakuja vizuri sana. Kwa hiyo hizo ndo sehemu watu wanalenga na ndo sehemu ambazo kuna hela nyingi sana kwenye mtandao. Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki tofauti na mziki mzuri sana, yani mziki ambao ni wa kizazi kipya. Lakini inaonekana kwamba wewe kama Marioo na nini au mziki wako haueleweki mzee.
Wewe mwenyewe umesema mimi ninachofanya kinaeleweka. Kwa hiyo unaposema kusogea kama Marioo au kusogea kama nani, hiyo inategemea na situation na kitu ambacho mimi nafanya. Umeelewa? Marioo kusogea kwake hivyo, hujui njia yake amepitia njia gani. Umeelewa? Mimi nilivyosogea hadi kufika hapa ni njia yangu nyingine. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ya kwenda kufanya kitu changu kikubwa. Nadhani unaweza kuona mimi nachoweza kufanya in front of the crowd. Unaelewa? Kwa hiyo perception ya mtu kuona mtu kwenye kusogea inategemea unataka mtu asogee upande gani. Umeelewa? Lakini mziki ndio hivyo na uwanja ni mpana, keki ni kubwa, ndio maana unaweza kuona hivyo. Wengine wanafanya vizuri YouTube, wengine wanafanya vizuri redioni, wengine tunafanya vizuri kwenye show, umeelewa, na mtaani. Kwa hiyo mziki ni uwanja mpana. Ndio maana kuna nyimbo nyingine hazipigwi. For instance, mziki wa singeli ni mziki ambao unaiti mtaani tu, haupigwi redioni. Na kuna miziki mingine inaiti redioni. Kwa hiyo ni uwanja mpana wa mziki. Yeah man.
2020 ndio hii hapa, na umesema unakuja na album. Hiyo album itakuwa na international artist au vipi?
Of course lazima. Ngoma zaidi ya 25, kwa hiyo it's vivid, lazima tufanye kitu kama hicho. Watu wa get ready, tutakuwa na vitu vikubwa vikubwa sana. Yeah man. Kabisa kabisa.
Asante.
Asante.